Mama, Pastor va traduire pour vous. Moi, je vais prêcher à Swahili. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Furaha iko. Kama furaha iko, tachapia Yesu mikono. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni kimbilio letu. Yeye ni msaada wetu. Amen. Haleluya. Tunapenda tusikie neno siku ya leo.
Nous allons écouter la parole de Dieu.
Tumeanza hii neno tangia siku ya tano na leo ni siku ya furaha tena tunapata hiyo neema ya kuendelesha hiyo maandiko.
Aujourd'hui, c'est une joie d'avoir continué.
Haleluya. Tuko tunagusia juu ya neno maombi na sadaka.
Nous sommes en train de parler à propos de la prière.
Haleluya. Maombi na sadaka yako.
La prière et ton offrande.
Ambia mwenye yuko pembeni yako, maombi yako imesikilikana.
Dis à quelqu'un qui est à côté de toi,
Maombi yako imesikilikana.
ta prière a été exaucée.
Lakini kuna kitu Mungu angali anahitaji kwako.
Mais il y a quelque chose que le Seigneur attend de toi.
Kuna kitu Mungu anahitaji kwetu.
Il y a quelque chose que le Seigneur
Hata kama amesikia maombi yetu, lakini kuna kitu yenye Mungu anataka.
même s'il a déjà écouté notre prière,
Na njoo kitu ambayo siku ya leo napenda nigusie katika mafundisho yetu ya siku ya leo.
on va prêcher aujourd'hui.
Amen. Tutaenda kwa haraka kusoma ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume
On va lire dans le livre des Actes des Apôtres,
sura 10 mstari wa 31.
chapitre 10, verset 31.
Nitasoma kwa haraka, niko na Biblia ya Kiingereza hapa. Biblia inasema hivi:
Je vais lire rapidement, j'ai une Bible.
And said Cornelius, God has heard your prayer and remembered your gifts to the poor. Sijui kama uko mwenye uko na Swahili pale.
Yes.
Tusomee.
Swahili. Amen.
Kama hakuna tunaendelea.
Oui.
Matendo ya Mitume 10.
10, 31.
Umepata?
Yes.
Matendo ya Mitume 10, 31. Okay. Neno la Mungu linasema, akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Amen.
Amen. Haleluya. Aseme Kornelio, Paulo iko naambia iko na Petro iko naambia Kornelio, anasema maombi yako imesikilikana na sadaka zako kwa maskini zimekumbukwa.
L'apôtre Pierre est en train de dire à Cornelius,
Maombi yako imesikilikana. Tulikuwa katika maombi ya siku 40. Mpendwa anakuambia kwamba maombi yangu mimi ilisikilikana. Mimi sijui kama maombi yako ilisikilikana, lakini mimi niliona mkono wa Mungu ndani ya hii maombi ya 40 jours, sikutoka amo vide.
prière a été écoutée. Je ne sais pas toi si
Mimi niliona mkono wa Mungu. Maombi yangu ilisikilikana.
Dieu a écouté.
Lakini kuna neno moja Mungu akaniambia aseme na sadaka yako inahitajika.
Et il y a une parole que Dieu m'a dit que Dieu.
Unajua ya kwamba kanisa wanaposema juu ya sadaka, watu wanapogusia sadaka, watu wanadhani pastere anapenda akuwe patron, akuwe apate pesa, na watu wanasema si wapastere wanakulaka sadaka.
Et parfois, les gens pensent qu'ils donnent l'offrande.
Haleluya.
Oui, l'offrande, c'est
Haleluya. Hakuna sadaka tunakulaka.
il n'y a pas l'offrande qu'on mange.
Sadaka yenye tunapata inafanya kazi ya Mungu. Inalipa kanisa, inaweza kusaidia watu, inaweza kufanya hiki na hiki, njo kazi yenye iko inafanya.
C'est ça le travail.
Na ikikuwa ya mingi, njo minalipwa.
Et quand ça c'est beaucoup, c'est un
Haleluya. Lakini kama sadaka haiko, na siwezi kushika mtu muhali, na siwezi kusema mimi nakwazika, na siwezi kusema nini, lakini nataka nikwambia maombi yako ilisikilikana na sadaka yako inahitajika. Aseme maombi ya Kornelio ilisikilikana na matoleo yake kwa masikini. Mpendwa, mimi sigusie tu sadaka kanisani.
Je ne vais pas parler seulement de l'offrande.
Mpendwa, sigusie tu kutoa kanisani, sababu watu wengi wanazania tu kanisa njo kwenye unaweza toa.
Je ne peux pas parler seulement de l'offrande.
Unaweza kusaidia maskini.
Lakini nataka nikuambia, Mungu anapenda na wewe ufanye hii hatua ya kujua kusaidia maskini.
L'église qu'on offre. Dieu veut que tu puisses avoir
Usikuwe tu na kulaka we mwenyewe.
aider les pauvres.
Ambia mwenyeko pembeni yako usikulake tu we mwenyewe.
Pas seulement manger seulement.
Haleluya.
Pas manger seulement.
Kuna mtu mjamaa iko na probleme, musaidie.
S'il y a quelqu'un
Kuna mtu iko na matatizo ndani ya familia, musaidie.
quelqu'un dans ta famille a des problèmes,
Haleluya. Haleluya. Ningali nitagusia wakati tuko nashuka katika mafundisho haya, nitakufundisha aina ya watu wenye wanatoaka, aina ya Wakristo mkanisa wenye wanatoaka.
je vais t'enseigner sorte des gens.
Lakini kuna vitu tano ambao nilipenda tujue vinatufunza juu ya huyu Kornelio.
Il y a cinq éléments que nous allons apprendre
Vitu ambao niliposoma hii maandiko katika Matendo ya Mitume sura 10, nikaelewa ya kwamba Kornelio alikuwa na tabia fulani zenye zilikuwa nilizifurahia. Nilizifurahia na nikasema Mungu nisaidie na mimi nikuwe na hizi tabia.
Il y a les
Na mimi nakuombea na wewe hizi tabia ukuwe nazo.
que j'ai d'avoir ce caractère.
Tabia ya kwanza Kornelio alikuwa nayo.
Il avait
Kornelio alimimina roho yake mbele za Mungu.
Cornelius a donné son cœur.
Mkiingereza wanasema Cornelius was devoted to God.
Il s'est donné à l'éternel.
Mswahili sijui nitasema nini. Lakini kitu nataka nikwambia kwamba Kornelio alikuwa mpagani.
Je vais te dire que Corneille,
Alikuwa mtu ambaye Petro alitembelea nyumba yake, na tunasikia storia jinsi Petro wakati alipotembelea nyumba yake alikuwa mnachaba pagani. Haleluya. Na nikagusia na nikasema hivi ya kwamba Bakristo leo tabia zetu haziko zinampendeza Mungu mpaka wapagani wanakuwa na upendo kutushindia sisi.
nos chrétiens
Eske mnanisikia?
nous sommes des
Bapagani banakuwa na love kutushindia Bakristo.
plus que les chrétiens.
Bapagani unapowaona gisi banashare kabitu yao, gisi wanasaidianaka, lakini sisi wa Kristo iyae problem.
Ils sont des païens.
Tunapaswa tukue example, si njo tunapaswa kuwa mfano kuliko wapagani wakuwe mfano kwetu.
Exemplaires.
Mpagani, acha nitakamata mfano ya wakunya pombe.
Je prends l'exemple des
Nitakamata tu example ya wakunya pombe. Ukienda fasi na wako wanakunya pombe, batakupatia pombe na utalewa na haukupana hata chikumi. Unajua vile wafuta sigareti wako na kaupendo kao kenye hauko krize.
Je donne l'exemple des gens qui aller partager avec cette
Me ukikutanana na mtu mwenye anafuta sigareti atashare na wewe.
Mais quand il fume, il partage.
Lakini Mkristo, kazi yetu, asante sana, kazi yetu ni kuogopana.
Mais les chrétiens, mais les chrétiens,
Haleluya. Nikimpatia pesa ataenda kuziloga.
quand je donne l'argent,
Nikimtumia pesa atazibeba kwa bafumu.
si je l'envoie de l'argent, il va aller chez le sorcier.
Pesa zangu mie ninapokupatia uzibebe kwa bafumu, usizibebe kwa bafumu, bile vinakuangalia.
Je donne l'argent.
Ulishazipana. So yenye inafuata haikuangalie. We pana tu. We fanya mema na uende zako.
Tu dis que si donne, tu vas
Haleluya. We tenda mazuri na uende zako. Lakini Wakristo ni kuogopa. Nikipatia baleke, nikimuita baleke kukazi yetu atanifukusha kukazi. Nikifanya hivi, nikifungulia mtu njia itafanya hivi. Haleluya. Na ndio mimi nasemaka des fois peut-être c'est wengine labda ndio maana hatuendeleake sana.
Et parfois, je dis quand
Juu mie nikipata baraka ndaambia kila mtu wote. Winnipeg yote itajua. Haleluya.
moi, quand je reçois,
Ndabitia na ku Facebook.
je bénis, je l'ai dit et j'ai parlé.
Batu wote wajue kuna pesa ukwe, kuna baraka ukwe. We standi bake kuna manyumba za mweshereo. Haleluya. Amen. Kornelio alijua, alikuwa na roho ya mweupe.
Na roho ya kushare. Haleluya. Kornelio, kitu ya pili yenye ilinifurahisha kuyeye, Kornelio alikuwa mtu wa kuogopa Mungu.
Il était un homme
Alikuwa mtu wa kuogopa Mungu. Wakati Petro, hata Petro aliingia katika nyumba yake, lakini alisikia kwamba kuna mtu amevizi, kuna mtu amemtembelea, kuna mtu wa Mungu amemtembelea. Haleluya. Unajua kuna Wakristo wenyewe unaweza tembea ndani ya nyumba yake hata santira, hata kama kuko mtumishi wa Mungu mwenye aliingia, hata elewa ya kwamba kuna utukufu wa Mungu umeingia, sababu Biblia inasema kisi mhubiri alikuwa anasema hapa, aseme sisi tuko taifa ya makuhani, kwenye unaingia na uache baraka pale, kwenye unatia miguu yako na uache baraka pale.
Qui visite leur maison.
So Kornelio aliogopa Mungu, alikuwa mtu mwenye wakati alimpokea Petro katika nyumba yake, akona Mungu mzima ameingia katika nyumba yangu.
L'éternel dans sa maison.
Haleluya. Mungu mzima ameingia katika nyumba yangu. Kitu ya tatu, na kwa haraka na tutamaliza mbio mafundisho. Kitu ya tatu yenye Kornelio ni mfurahi yako, aseme Cornelius was generous toward God with his money.
Troisième chose que Corneille avait,
Alikuwa mtu wa kutoa. Alikuwa mtu wa kujua kusaidia watu.
donner pour aider.
Alikuwa mtu wa kujua kucontribute kama kuko problem.
Il savait comment contribuer quand il y a
Haleluya. Bakristo ni vendredi njo niligusia sema kukikuwa michango, Mkristo tu njo mwenye atakuwa na makalkile za mrefu sana mbele atoe. Jua ya kwamba hali yako ukishakuwa mtu wa makalkile mbele ya kutoa na kuokoka uyaokokaka.
il raisonne beaucoup
Haleluya. Haleluya. Saidia mtu na roho mweupe, kuwa mtu wa Bangala wanasemaka kozala maboko makasi te, usikuwe mtu wa mikono migumu mwenye pesa yake haionake akojua. Haleluya. Haleluya. Mwenye pesa yake haiwezi ona akojua. Maki akikupatia pesa ni makalkile za mrefu sana. Na ndio maana mkanisa muko watu wa kila aina, watoaji.
C'est pourquoi l'église
Na wakati niko nagusia aina ya watu tatu wenyewe wanatoa mkanisa, wewe peke ujue na ujiulize huko ndani huko wapi wale watatu. Kuko Mkristo mkanisa, iko Mkristo kama jiwe. Ambia mwenye uko pembeni yako jiwe. Haleluya. Mkristo kama jiwe. Mkristo jiwe inakuwa na karakteristiki za hivi. Jiwe inakuwa kilo. Haleluya. Haleluya. Jiwe inakuwa na karakteristiki ya kilo, it's weight. Na jiwe inakuwa na banaitaka mkiingereza durability, inakuwa na hardness. Haleluya. So kuna Wakristo wengi wako na roho ya jiwe. Ni kusema ya kwamba anaweza kuwa hata na sadaka mposhe yake. Si unaona tuko na mashini pale. Mkonte yako mko pesa, lakini chuko na roho ya jiwe unashindwa hata kutoa na karte yako. Karte yako inaweza kuwa hata pale iko pale kuhanga mjakete yako, lakini chuko na roho ya jiwe unashindwa kusimama tu na uende utoe. Haleluya. Roho ya jiwe. Jiwe inakuwa kakilo. Jiwe inakuwa mgumu. Jiwe hawezi, yani ifo kuideplacer. Juu unapenda kuitumia, ifo uipush. Haleluya. Kuna Wakristo wenyewe inabidi kuwapush juu watoe. Usingoe wakupushi ndugu yangu, usingoe wakusukume, ujitoe kwa wanasemaka Mswahili ya kwetu kutoa na hiari. Oh, Swahili inachakuya Tanzania. Ni ya Kenya, ni ya wapi? Kutoa na hiari. Yaani hakuna mwenye anakusukuma. Haleluya. Sijui kama huko mnaona kama eske hauone we mwenyewe kama hali yako ya kutoa haikwake tena sawa. Eske hauko unaona vile?
façon de donner a changé. Est-ce que tu
Mi roho ya Mungu iko nanikosesha amani kama hali yangu ya kutoa haiko tena sawa.
Moi, pasteur Théo, je
Papa Baleka, haoni kama hali yako ya kutoa haiko tena saa ya mbele.
pasteur,
Haleluya. Haleluya. Sijue kama hii hauko, yani shetani atoe roho ya jiwe. Atoe roho ya jiwe. Hatuko Wakristo kama jiwe.
je ne suis pas chrétien qui a
Aseme jiwe na resistaka kufaya, ina resistaka ku electricité. Malheureusement kunyumba tumepata Kongo, tushapata jiwe nyene za toa electricité. Yani Kongo hatuwezi lipatia kwa mfano juu kuko baraka za ajabu. Jiwe ina resiste kufire. Hata uamsho, mtu mwenye iko na roho ya jiwe, hata uamsho naamuka mkanisa hai zake hatuzione yako. Mkristo wa pili mkanisa iko kama shifo. Ambia mwenye iko pembeni yako shifo.
Le deuxième c'est comme des chiffons.
Shifo njo nini
Sponge.
Des chiffons, des
Mswahili watu tunaita nini?
Tunasema kisukulio ama
Kisukulio. Unajua nini hapana mfano wa shifo? Shifo hayo pima kuimwangia mai. Uimwangie shifo mai kisha uitie tu hapa, uitie tu, uitie tu hivi hewa shifo. Mai inaanza toka ndani to to to. Njo sadaka hizi. Mkristo anakuja tu na ka $5 to to. Mkristo kama shifo natoka tu ka vichele, Kakichele to kanaanguka kichele kiko naanguka mkitunga sadaka to to. Ndonge Mkristo kama shifo. Sasa shifo juu uitoshamo mai ifo ikamule. Kuko Bakristo inabidi apite mushida, apite mumateso, mtoto wake agonjwe, apate probleme, njoo anajua senda toa shifo. Haleluya. Apate probleme, gari yake anguke mu accident. Njoo nasema Mungu ndakutolea shifo.
Pigwe ticket.
Haleluya. Yani ifo kufunyanga. Mungu tu anafunyangaka, haiko mwanadamu. Mtu Mkristo wa sasa shifo ni Mungu tu ndiye anafaka tu hivi kwe anafunyanga, mai inatoka.
Qu'on puisse le presser. Fois Dieu te pour donner, il te met les argent réalise
Na konsekansi ya nini?
pour te presser.
Ya mtu sawa shifo, Mkristo sawa shifo, mai inatoka, inakia toka yote tena anabakia mgumu.
Anakauka.
Zote zinakauka. So usikuwe sawa Mkristo shifo. Ambia mwenye ko pembeni yako usikuwe sawa Mkristo shifo.
Attendre qu'on te presse pour donner. Tu vas rester
Haleluya. Haleluya. Mungu anapenda tumtolee, tusikuwe sawa Kristo sawa shifo.
N'attendez pas d'être pressé.
Mpaka Mungu atufunyange, mpaka upate problem. Haleluya. Ukiona Mkristo tunaona hapa mashukrani, mtu anakuwa na shukrani juu ashapata problem. Ya Mungu nashukuru. Mungu ninapata, asante Mungu na shukrani yangu hii.
Dieu va laisser
Toa shukuru kila siku.
tout et tout Dieu
Katika mema, katika mabaya, upite ndani ya probleme, usipite ndani ya probleme, shukuru Mungu. Kuya kushukuru Mungu. Toa sadaka yako. Iwe probleme iwe shida, toa sadaka yako.
Donner l'offrande de remerciement.
Haleluya. Mkristo wa mwisho njo Mkristo kama mawingu.
C'est comme
Haleluya. Mawingu tunaita nini?
Nini? Nuage.
Yeah, mawingu tunaweza sema Mkristo kama mvula. Mvula ikimwangika inamwangikaka na inaacha efe. Haleluya. Inatoa maji, inatoa baraka, inatoa. So unaona hii snow tuko tunaiona hapa. Bali maji biko wanafurahi. Mvula ikinyesha, malgré inaweza fanya dégâts fasi fulani, lakini kuko wenye wanafurahi. Kuko wenye wanafurahi. Kuko wenye wanapenda. So Mkristo kuwa kama Mkristo kama mawingu.
Haleluya. Mkristo kama mawingu mwenye iko na yani vule kinyesha ikikuwa tu noir, ujue kwamba kuko sign ya mvula, jua kwamba kuko benediction. Yani Mkristo kama maji inavuya, Mkristo anakuwa sawa source, anakuwa source ya benediction. Ukwe mimi natukutakia siku ya leo uwe source ya benediction ndani ya maisha yako, uwe chanzo ya baraka ndani ya familia yako, uwe chanzo ya baraka, uwe kama chemuchemu ya uzima. Yaani watu wakikuangalia wanasema hapana, tunataita Pastor Theo atusaidie. Lakini sasa wanakusaidia ukulia tu. Unajua maisha yetu mara mingi haiko naendeka vizuri kwa sababu hatujui kumtolea Mungu. Tuko tunakutana na vitu vya mingi sana sababu sadaka zetu ziko. Mungu uko napenda tuombe na Mungu akumbuke matoleo yetu. Mungu atakutukumbukia kwa nini mpendwa? Mungu alikumbuka Kornelio kwa sababu alijua kusaidia maskini. Mungu alikumbuka Tabita. Nilikwambia story ya Tabita ya kwamba watu waliweza kulalamika sali kufa, banasema Mungu uokoe huyu mama, ufufue huyu mama, kwa sababu alikuwa anasaidia maskini, kwa sababu alikuwa anafanya. Sasa watu wewe mkominote watakukumbukia kunini? Na contribution ya communauté hauipanaki, na contribution ya mkanisa hauipanaki, na kutoa ni problem. Haleluya. So tutakukumbukia kunini? Haleluya. So Mungu atakukumbukia kunini? Ezekia wakati aligonjwa, Biblia inasema ya kwamba Ezekia nabii akakuja kwa mfalme akamwambia utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu kufa utakufa. Lakini wakati mfalme alipoenda mbele ya ukuta akamwambia Mungu, kumbuka nilifanya hiki na hiki, kumbuka nilifanya hiki na hiki. Sijui wewe unafanyaka nini kwa Mungu, sijui wewe ulimshamfanyia nini kwa Mungu. Kwa Waswahili wakutu wanasema kwa nini yako, kwa nini yako njo Mungu akatakute. Unajua kuko acha nikwambie, mimi naambiaka hata mke wangu haiko hapa, labda kuna tufuata. Mimi nasemaka ya kwamba promese za Mungu ziko maisha yangu zinaweza acha mimi sikufe mbele ya wakati. Je, uko na promese? Je, uko na eske maisha yako kisu ni wazaka hii? Eske Mungu uko na intérêt ndani? Sababu sadaka ingine ya maana ni kujitoa mkazi ya Mungu. Aseme Paulo kunaambia Roma aseme tutoe mili zetu kuwa sadaka takatifu, kuwa zabihu takatifu. Je, maisha yako, projet zako Mungu atazibenefisia monini? Wala uko nawaza projet zako tu personnel zenye hamuna hata mpango ya Mungu. Hamuna hata. Na ndio maana saa yoyote unaweza kufa juu hauko wa maana. Haleluya. Unaweza kufa saa yote juu hauko wa maana. Haiko kusema juu Mungu hakupendi, ni kwa sababu Mungu haone, hauzae matunda na hauna hata projet, hauna mpango ya kuzaa matunda.
Tes projets, tes projets n'a pas de
Anaweza kufupisha, anasema mtoto wangu kuya huku juu, mimi naona wewe hauna mpango wewe. Mungu anatembeaka na watu wanaokuwa na mpango, na mpango yenye inaelekea kazi ya Mungu. Haleluya. Mungu anaweza kukubariki wakati sasa, nitajenga nyumba yangu, nitajenga gorofa yangu, mwa ile gorofa yangu mtakuwa nyumba ambayo itakuwa napokea watumishi wa Mungu. Nitajenga nyumba yangu Afrika yenye mwele nyumba mamisionere watakuwa nafasi yenye watakuwa nafikia. Mewe unajenga nyumba yako tu ya projet yako na tumbu yako mwenyewe na familia yako, hautaingia ndani na hautaimaliza. Haleluya. Ya ine mimi natafuta kumaliza. Kornelio alikuwa mtu wa kuomba. He prayed continually. Aliendelesha kuomba. Alikuwa mtu hakuacha kuomba. Alikuwa mtu mwenye hakupunguza maombi. Haleluya. Alikuwa mtu hakukuwa mtu mwenye alisema kwa sababu Mungu amenibariki alafu niache. Hapana.
Alikuwa mtu mwenye Mungu alimtembelea, sasa akaingia na action. Kuko watu wenye Mungu anaweza shindwa hata kuwabariki kwa sababu siku tu atakubariki tu pa na kanisa utaingia ndani.
Il y a les gens qui reçoivent la bénédiction, mais
Haleluya. Tutakuwa tunakuonea kule kubarabara. Tunakuonea tu kubarabara. Tunakuonea tu kule. Tukikuwa tuna bahati sasa tuko tunatoka mkanisa tunaona uko unapita na limuzini yako kule nje.
Et parfois, on
Haleluya. Na unatuona saa hatuko tena kitu.
et
Unaona sana wale hapana.
on déjà
Habiko tena wa niveau yangu.
ne sont plus de mon niveau.
Sasa Mungu kunaangalia vile vyote.
Regarde tout ça.
Anaona sasa huyo utakoma mwa mateso.
Tout ça, il dit, voilà, ok,
Bakia gisi ulivyo.
Devenir
Unajua kuko vitu vingine venye Mungu anafurahia gisi kuna kuona vile.
que
Lakini sasa utalamuka, unajua kwamba maisha yangu ni Mungu. Mi maisha yangu ni Mungu, bien-aimé.
Sure.
Maisha yangu ni Mungu. Nikifanya tu nitoke mu Mungu siko kitu. Nikiacha vya Mungu tu, antuka sijue nitakuwa wanani. Haleluya. Kornelio alijua sana, no, je vais demeurer, nitabaki, nitaendelea kuomba, nitabaki mwaminifu katika hiki, nitaendelea kuendelesha kumtumikia Mungu, nitabakia katika gisi Daudi anasema nitabaki katika nyumba ya Bwana maishani mwangu mote, nitabaki ndani ya nyumba ya Bwana.
Amen.
Ya mwisho, Kornelio alikuwa mtu wa kutii.
C'est
Haleluya. Kutii sauti ya Mungu. Wakati Petro alimkuia na kuzungumza naye, alikuwa alekuti, iko nasikiliza na kutii. Bien-aimé, tuwe watu wa kutii neno la Mungu, tuwe watu wa kutii sauti ya Mungu, tuwe watu wa kutii maagizo Mungu anatuambia, tuwe watu wa kutii yale Mungu anapenda tukue, ili maisha yetu na jamaa letu na watoto wetu.